Cheza leo, bila shaka unaweza ukazungumza kwa wale wachezaji ambao tumeona wakipewa nafasi ya kucheza kwenye mechi ya leo ya kirafiki ya kimataifa hii.
Yeah, of course, a good game kwa Simba, lakini pia kwa Al Hilal. Na ulikuwa ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unakupa matumaini labda wewe kama shabiki wa Simba ama kama mtu ambaye unaitizama Simba kutoka kwenye mechi ambazo walianza kucheza wakiwa na kocha wao mpya. Kwa sababu idea bado unaendelea kuiona ya Fadlu Davids ikiwa inaishi kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba. Hata kama wachezaji wengine walikuwa hawaanzi mara nyingi kama kina Ladack, kama kina Chamou Karaboue, Valentin Nouma, kuna kitu ambacho unaona kabisa wanajua mwalimu anahitaji nini kwenye namna ambavyo anataka timu icheze. Na hata ukimsikiliza yeye amesifu namna ambavyo timu yake imecheza, lakini pia anafurahia kuona kuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza vizuri hata kama wale wachezaji ambao yeye amewachagua kama wachezaji wa kikosi cha kwanza hawapo kwenye timu. Na leo ndio hicho kitu ambacho ulikuwa unakiona kwenye maeneo mengi ambayo kuna watu walikabidhiwa majukumu ya wachezaji ambao wameenda kwenye timu za taifa, walikuwa wanafanya majukumu yao vizuri sana. Kama ambavyo imekuwa kawaida, Fadlu Davids anahitaji timu yake wakati naanza kufanya mashambulizi lazima ianzie kwenye eneo lake, kitu ambacho kwa leo kilikuwa rahisi kutokana na namna ambavyo Al Hilal walikuwa wanakabia kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Walikuwa hawajisumbui kwenda kufanya kushinikiza Simba wapoteze mpira kwenye eneo lao, kitu ambacho kilikuwa ni rahisi kabisa kwa mtu kama Che Malone, Chamou Karaboue, au ndo mara nyingi walikuwa wanabaki kwenye hilo eneo, wakati mabeki wa pembeni wa Valentin Nouma pamoja na Shomari Kapombe wanaenda kwenye eneo la juu ya kiwanja. Wakati mbele yao utakuta au mabeki wawili na wakuta viungo wawili ambao Debora Fernandes Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma, ambao kwa kiasi kubwa sana walikuwa wanatengeneza engo nzuri sana kwa ajili ya kuitoa timu kutoka nyuma kwenda mbele. Lakini changamoto kubwa ambapo ilikuwa inakuja ni kwenye kutoka hapo katikati kwenda kwenye eneo la juu, na kutoka hapo Al Hilal walikuwa wanazuia vizuri sana kwenye 4-4-2 ambayo walikuwa wanazuia nayo, lakini sometimes walikuwa wanabadilika kwenda kwenye 4, wachezaji wanne nyuma, katikati wawili, juu wanne tena, ingawa walikuwa wanakabia kwenye eneo hilo la katikati, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Simba sasa viungo wao wawili wakipata mpira mara nyingi wanakuwa wamelipa mgongo lango la Al Hilal, kitu ambacho kilikuwa kinawapa changamoto kidogo Simba kwenye kufanya build up kwenda juu. Lakini unajua Debora Fernandes, mmoja kati ya wachezaji ambao msimu huu nadhani watakuwa silaha kubwa kwa Simba, ni namna ambavyo ana uimara mkubwa sana kwenye na kutoa haraka, na anatoa pasi kwenye eneo ambalo sahihi, lakini pasi ambayo ni ya kwenda mbele. Na uwezo wake pia kupata mpira mguuni ni kitu ambacho amejaliwa sana. Unajua tunasema kiungo wa kati unapaswa kuwa na vitu vitatu ambavyo vitakufanya uwe umekamilika. Kitu cha kwanza tunaita receiving, ambayo ni kupokea mpira. Kitu cha pili ni ku retain, kwa maana ya kuulinda huo mpira. Kitu cha nne ni ku release.
Ndio.
Ukiangalia ku release kwa maana ya kutoa pasi sahihi.
Yes.
Yani kwa sababu unajua pasi unaweza ukapiga mbele, nyuma, whatever utakavyopiga, lakini kwenye machaguzi ya pasi, kwenye machaguo ya pasi lazima mchezaji awe anajua ni wapi pa kupeleka mpira. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hiyo vitu vitatu unaviona ndani ya Debora Fernandes Mavambo, na amekuwa akisaidia sana Simba kwenye kufanya kuprogress mpira kutoka nyuma kwenda kwenye eneo la mbele. Kwenye eneo la mbele hapo kwenye create unamzungumzia mtu kama Awesu Awesu ambaye kusema ukweli toka anaanza kucheza amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, ingawa mwalimu sometimes anamtumia kwenye eneo la pembeni akiwa anaingia kati kwenda kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la namba 10, lakini leo unamuona majukumu yake makubwa yalikuwa ni ku create kwenye eneo la namba 10, na ameifanya hiyo kazi vizuri sana. Unaona pasi ambazo alikuwa anapiga, lakini pia sometimes alikuwa anapiga mashuti, namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu, unaona kabisa mchezaji ambaye hata kama pengine Jean Charles Ahoua anakuwa hayupo, kuna majukumu ambayo unaweza kumbebesha na akaisaidia timu. Lakini kwenye eneo la mwisho na kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja ni maeneo ambayo pia yamenifurahisha sana, hasa Ladack Chasambi kwenye upande ambao amezalisha bao, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, amecheza vizuri sana. Yaani moja kati ya vijana ambao pia hata watu walikuwa wanauliza yuko wapi hapo katikati wakati alikuwa hapangi.
Ndio.
Nadhani leo ameweza kuona kile ambacho anaweza akakiofa kiwanjani. Mimi moja kati ya kitu ambacho naendelea kupendezwa nacho na Simba ni vitu kama viwili naweza kusema. Kitu cha kwanza naona kuna namna fulani ambavyo maelewano yanaendelea kupatikana. Kwa maana ya leo ulikuwa unaona namna ambavyo Debora Fernandes Mavambo Ile tunasema non-verbal communication, yale mawasiliano ambayo sio ya mazungumzo kati yake yeye na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye eneo la juu ya kiwanja. Lakini pia unaona hayo mawasiliano ambayo sio ya mdomo kati ya Awesu Awesu na wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la juu zaidi ya kiwanja. Kuna namna fulani ambavyo kuna improvements zipo ama maendeleo unayaona kwenye namna ambavyo Simba wanatengeneza ule muunganiko ambao tumekuwa tukiuzungumza mara nyingi. Kitu cha pili ni namna ambavyo Simba wamekuwa na maendeleo makubwa sana kwenye namna ambavyo wanafanya pressing, namna ambavyo wanashinikiza mpinzani apoteze mpira. Ukirudi kwenye bao ambalo wamelifunga utagundua kwamba Simba kwanza wamefanya pressing, alafu then wakafanya counter pressing. Pressing tunazungumzia kwamba mchezaji anakwenda kuweka pressure kwa mpira na mpinzani ili mpinzani aweze kupoteza utulivu wake na apoteze mpira. Na unaona hicho kitu Kapombe amekifanya kwenye miguu ya yule mchezaji wa Al Hilal, na yule mchezaji akapoteza mpira, Kapombe akawa ameudokoa mpira ukaenda kwa Chasambi. Chasambi akaupiga mpira kwa Debora Fernandes Mavambo. Debora akaupoteza ule mpira kwenye miguu ya mchezaji wa Al Hilal, alafu then aka press tena, kwa maana akashinikiza tena yule mchezaji wa timu pinzani akapoteza mpira. Ile sasa tunaita counter pressing, yani ameupoteza mpira alafu ameanza kuzuia hapo hapo, kitu ambacho kimeinufaisha Simba. Mpira ule Debora amewin tena, baada ya kuwin ameudokoa, umeenda kwa Chasambi. Chasambi amepiga cross ambayo imempata Ateba akiwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuweka mpira ndani ya nyavu. Kwa hiyo ya Simba wana improve ukiangalia kwenye mchezo wa leo.
Kafunga goli. Tutakuja kusikia moja kati ya mashabiki wa Simba alichokizungumza baada ya kushuhudia mchezo wa hivi leo, lakini tumsikilize pia kocha.